Kocha Kenneth.
Sawa.
Safi, mambo vipi?
Poa, kwema.
Safi. Naona una vijana wadogo wadogo sana.
Ndio.
Wewe ndo unawakochi au kuna mwingine anaowakochi?
Tupo kama mimi tupo watatu.
Mko watatu.
Tunasimamia vijana, kwa hiyo tunafuata maelekezo yetu.
Ndio. Hii timu yani imekuwepo kama kuna baadhi ya wengine na ndio naona sijajua kama je mngepoteana au sijajua kama mmekuwa mnaendana vizuri. Kwa mechi timu yako unaiona kuna vijana wanakuja wanafika vya kufika, magoli wanakosa ya kukosa. Naona mlikuwa mnawatesa sana magoli golia na mabeki ndio walikuwa wanateseka sana.
Ndio.
Kiungo kinaona kimepotea muda fulani ukapotea, naona forward wanafika golini na magoli wanayakosa.
Ndio. Ndio.
Wewe changamoto yako unaionaje kwenye timu yako kama wewe ndio kocha?
Ya, na kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuiona siku ya leo.
Ndio.
Tumecheza mechi tumemaliza salama. Kubwa zaidi ninaenda kuongea na vijana wangu kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo kikubwa tu ndio hivyo, yani kwamba tutarekebisha kwamba pengine sisi tutarekebisha kwenye uwanja wa mazoezi.
Basi asante kocha wangu, naongea na Radio Mlangwa, kutana mechi nyingine na nyingine. Asante sana kwa uzoefu wako na kazi zako njema kwa Mungu.
Nashukuru.